Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Wa ba'du, kama alivyotangulia amiri wangu hapa, sikusimama kutoa mawaidha, isipokuwa nimekuja kuwasalimia baada ya kutokuwa pamoja kwa muda mrefu. Lakini baada ya salamu, jambo la pili ninalotaka kufanya mbele yenu, ninawashukuru ndugu zangu katika imani. Mimi na kwa niaba ya wenzangu tuliokuwa gerezani pamoja, tumefarijika sana na mashirikiano yenu na misaada yenu, kiasi makali ya jela yalipungua, tukawa angalau tunacheka, tunafurahi, tunawaza mambo ya maana ya msingi, tunafanya ibada zetu ala kulli hali, kwa sababu ya faraja tuliyokuwa tunaipata. Gerezani kugumu, kuna shida nyingi, maradhi makubwa makubwa mnayojua nyinyi kule hapo. Kule kuna wagonjwa wa ukoma, kuna wagonjwa wa TB, nyingine inaitwa TB sugu. Kule kuna waathirika wa HIV, kule kuna watu wa kisukari na nini. Haya mengine ya kuambukiza, lakini mengine si ya kuambukiza. Mabaya ni haya ya kuambukiza, na ambayo kwa taratibu zao wao huwa askari wa magereza, kama ilivyo kanuni ya maaskari, ni kutekeleza walichoagizwa tu. Malalamiko yenu nyinyi sijui pamekiukwa hichi, hiyo sio kazi yao. Kwa hiyo inawezekana tukawa katika sel moja, yani kile chumba tunachokaa mahabusu, na wagonjwa wa TB, na mtalalamika wenzetu wagonjwa, ambia sasa sisi tufanye nini? Kwa hiyo mnafungiwa pamoja, mnaamka pamoja, na ni magonjwa ya kuambukiza, kwa sababu hawana pengine pa kukupelekeni. Kwa hiyo mnaugua humo humo, mnatibiwa humo humo. Sasa yalikuwa yanatokea maafa ya kiafya. Wakija ndugu zetu hawa kutuangalia, tunawapa malalamiko. Bwana, tuna wagonjwa hawa, vyeti vyao hivi, tunaomba dawa. Kule hakuna dawa, madaktari wanayo dispensary pale, lakini unaandikiwa cheti tu. Sasa hawa ndugu zetu kwa wingi wa shida tulizokuwa nazo, ndo walikuwa wanachuna uso wakapita mbele yenu kwenye misikiti humu kutuombea ombea misaada, ikapunguza makali. Alhamdulillah, tunakushukuruni. Tulikuwa tunapata dawa tukiumwa, mlikuwa mnatupa chakula kizuri cha nje, tunabadilisha na chakula chetu cha aina moja tu cha jela miaka yote. Kule ni dona maharage tu, na wala halipikiki vizuri. Na maharage naona hupita kwenye maduka yale yaliyochoka mabaya mabaya, ndo tukaletewa sisi kule. Sasa tulikuwa tunapata chakula kizuri kubadilisha. Siku ya sikukuu tulikuwa tunaambiwa, hatujui nani anayetununulia nguo, lakini hebu leteni vipimo vyenu vya kanzu. Sasa tulikuwa tunavaa kanzu mpya. Yote haya tulikuwa tunajua ni nyinyi ndo mnayafanya. Kama tutapigiwa mahesabu tuambiwe tulipe, uwezo wa kulipa hatuna mlichotufanyia. Lakini yote haya nyinyi mmetekeleza kama ni wajibu wenu kwenye dini, na mlifanya yote mliofanya kwa kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na malipo ya kesho kwenye ulimwengu ujao.
Namuomba Allah ajalie kila tulichokifanya akithibitishe kwenye mizani ya mema yetu siku ya malipo, athibitishe imani zetu tuishi kama Waislamu na mpaka siku zetu za kufa tufe hali ya kuwa ni Waislamu, kama alivyohusia mwenyewe Allah alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi waumini, mcheni Allah kadiri ya uwezo wenu, upeo wa uwezo wenu wa kumcha Allah, na msije mkafikwa na mauti nje ya Uislamu. Muishi na Uislamu wenu mpaka ile saa mauti yanakuja ya kukuteni mko kwenye Uislamu. Hivyo ndo Allah alivyoagiza. Kwa hiyo namuomba Allah ayathibitishe haya kwetu, tuishi Waislamu, na muda wa kila mmoja wetu ukifika aondoke hali ya kuwa ni Muislamu. Na haya tunayoyafanya katika khairati mbalimbali, namuomba Allah ayathibitishe, asiyabatilishe, kwa sababu mnasoma Qur'ani, tunasoma sifa na tabia za watu wengine Waislamu, lakini tunasifiwa matendo yao mabaya, halafu Allah anamalizia kwa kusema ulaika alladhina habitat a'maluhum wa finnari hum khalidun. Watu kama hawa amali zao walizofanya malipo yake yameporomoka, hawalipwi kitu, na kwa sababu hawana cha kulipwa wataishi milele motoni. Sasa na sisi tunapofanya amali zetu za zaka, sadaka, sala, hija, siyam na nyinginezo, tunatakiwa tujitahidi tuzifanye ziwe za kiwango, ziwe na ikhlasi, tufanye kwa ajili ya Allah. Ukaingiza mambo mengine yanaharibu amali. Kwa ndio maana namuomba Allah kila tulichokifanya akithibitishe kwenye malipo na azirekebishe nyoyo zetu zibaki katika Uislamu. Kila mmoja saa ya kuondoka ikifika aondoke hali ya kuwa ni Muislamu. Kwa hiyo nimefanya mambo mawili mbele yenu, nimewasalimu baada ya kutokuonana kwa muda mrefu, na ninashukuru kwamba misaada yenu ilikuwa inatufika kwa wakati, mkatuhudumia sisi mahabusu, mkawahudumia na watoto wetu ambao hatukuwaachia chochote, walikuwa wanaishi kama mayatima, mkawahudumia na mama zao waliokuwa wanaishi kama wajane. Wameishi kwa faraja na matumaini mpaka tumetoka. Kwa haya ndo tunasema tunawashukuru, alhamdulillah. Maana ingelikuwa ndo mtihani ushatufika na nyinyi mkasema sitafuti shari, yaliyowafika yao wenyewe, basi kwetu yangekuwa mambo magumu, na sio kwetu sisi tuliokuweko jela tu, na wale wanaotutegemea pia. Lakini machungu tulokuwa nayo sisi kule jela ndiyo machungu mlokuwa nayo nyinyi huku nje, sababu baadhi ya ndugu zangu walikuwa wanapopata fursa ya kuja kuniona wananisimulia vituko vilivyokuwa vinawafika. Mmoja akanambia nilikuwa nimepata kitoweo, ni jamaa wa kaskazini, wavuvi wavuvi hao. Nikasema hichi nimpelekee shehe nyumbani. Kakamatwa na jamaa, nahojiwa, wewe unamjuaje yule? Inakuhusu nini? Tutakuchanganya naye, koma, tusikuone siku ya pili. Sasa muhalifu kama walivyosema, washamkamata wanaye. Hawa huku nyumbani wamekosa nini? Wasile. Lakini hayo yote vitisho, vituko, hamkujali, mkafanya wajibu wenu katika dini. Falillahi alhamdu. Jazakumullahu anna khaira wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.